Haya, tukiachana na siasa kutoka Meru, tunasonga mbele ambapo huku joto la kisiasa likiendelea kushuhudiwa kote nchini na mirengo yote ya kisiasa ikionekana kuendeleza kampeni kote nchini, muungano wa NASA leo umefanya ziara katika maeneo ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, kabla ya kuelekea Kuresoi. Viongozi wa NASA wakiongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga walionekana kuikashifu serikali ya Jubilee na kudai kwamba imekosa kuwajibika ipasavyo, huku gharama ya maisha ya Wakenya ikizidi kuwa ngumu zaidi hata baada ya kuwepo katika uongozi kwa kipindi kirefu.
Sasa angalieni bei ya unga iko wapi? Iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli ya matatu iko wapi? Na mshahara iko wapi? Mshahara iko wapi? Hiyo ndio sababu kubwa ya kupeleka Jubilee nyumbani. Gari ya Kenya imekwama. Imekwama. Ilikuwa inatembea tu na ile majira kidogo ambayo ilibakishwa na serikali ya Raila na Kibaki. Inaitwa residual energy of the Grand Coalition Government. Hakuna kitu yoyote ambayo wameanzisha. Hii Olkaria hapa, hizi watu naona hii, mimi ndio nilianzisha nikiwa waziri wa kawi.
Kwa hivyo ikiwa Uhuru na Ruto wanasema kwamba Raila na Kalonzo na Weta na mimi na wengine hatukufanya chochote na hao walikuwa kwa hiyo serikali, basi pia wanasema kwamba Kibaki hakufanya chochote. Pia wanasema wao hawakufanya chochote. Unaona hawa jamani wakora? Wakora kabisa. Wakora kabisa. NASA hawa. NASA hawa. NASA wote. Asanteni sana.
Hii ndio sababu sisi kama na NASA tumekuja pamoja ili tushike hatamu ya utawala kuboresha maisha ya Wakenya. Sawa? Tumeshika, tumesema ndani ya siku 100 tukishika, gharama ya maisha itarudi chini. Vile vile tumesema tukishika kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu, hakuna karo ambayo italipwa. Itakuwa ni bure. Sio tu kutolipa, kalamu ni serikali, uniform ni serikali. Unasikia hiyo? Deski ni serikali, chakula ni serikali. Mtoto kazi yake tu ni kuingia kwa darasa na kusoma, na walimu watapewa mshahara sawa sawa.